Tukiangazia mengine ambayo yanajiri ni kwamba wazee zaidi ya 24 wameuawa kwa tuhuma za uchawi katika kaunti za Kilifi na Kwale katika muda wa chini ya miezi 7. Haya ni kulingana na ripoti ya mashirika ya kijamii. Ripoti hiyo ni utafiti ambao umechukua muda wa mwaka mmoja na inaangazia majukumu ya vitengo tofauti vya serikali kuu na ile ya kaunti katika juhudi za kuwalinda wakongwe. Mwanahabari wetu Robert Liban ana mengi kutoka kaunti ya Kilifi.
Idara ya usalama kaunti ya Kilifi imewataka waathiriwa wa mauaji ya wazee kwa tuhuma za uchawi kujitokeza na kupeana ripoti ili kusaidia katika uchunguzi wa kesi za mauaji ya wazee ambazo zinaendelea kukithiri kaunti hiyo licha ya hamasa ya mara kwa mara.
Sisi maafisa wa polisi, wakati kitendo hiki kinafanyika, tunakuwa na shida. Tunaenda kwa ile family, tunataka information. Huyu mzee alikuwa na nani jana, ilikuwa hivi hivi. Lakini utakuta wakati mwingi wale family hawapeani information. Family wanajifanya hawajui. Tukiwauliza ilifanyika nini, wanasema simanya, simanya, simanya. Kwa hivyo sisi watu wa polisi nataka kutoa ombi moja. Kitendo kikifanyika mahali, family ya yule mtu ambaye amefanyiwa maovu ni mzuri wapeane information.
Haya yanajiri huku wadau wa kuwalinda maslahi ya wazee sambamba na serikali ya kaunti ya Kilifi kuzindua ripoti ambayo inaangazia kwa undani changamoto zinazowakabili wazee kaunti hiyo haswa kwa kusingiziwa uchawi.
Leo tunazindua hii ripoti ambayo inaangazia kwa undani changamoto ama mambo ambayo wazee wamekuwa wakipitia hapo upande wa Kilifi na upande wa Kwale. Tumeona wazee wameweza kuuawa kwa kusingiziwa uchawi.
Ripoti hiyo ni utafiti ambao umechukua muda wa mwaka mmoja na inaangazia majukumu ya vitengo tofauti vya serikali ile ya kaunti na pamoja na serikali kuu katika juhudi zao za kuwalinda wakongwe.
So ripoti hii ni utafiti ambao umechukua muda wa mwaka mmoja, na ripoti hii inaangazia kuhusu kila sehemu ama kitengo cha serikali, ziwe ni za county government, ziwe ni za national government, ni majukumu gani ama ni njia gani ambazo wanastahili kuzitumia kuhakikisha kwamba hawa wazee maisha yao yanalindwa na wanapata kupata usalama katika uhai wao bila wao kupoteza maisha katika hali ambayo ni ya kutatanisha.
Kulingana na takwimu kutoka mashirika ya kijamii kaunti hiyo, wazee 17 wamepoteza maisha yao kwa tuhuma za uchawi chini ya miezi 7 katika kaunti ya Kilifi, huku wazee 7 katika kaunti jirani ya Kwale wakipoteza maisha yao.
Kutoka Januari mpaka sasa wameweza kupoteza wazee 17. Ukienda upande wa Kwale, maeneo ya Zombo Ward, kutoka Januari mpaka sasa wamepoteza wazee 7. So unaona ni swala la kutatanisha, na ndio maana kama shirika tuliona sisi peke yetu hatuwezi kupatiana suluhu kwa hili tatizo, na ndio maana leo tumeita wahusika na kila mhusika hapa ataweza kutuelezea ni nini atafanya ama ni nini anafanya ili kuona kwamba maisha ya wazee yanalindwa.
Aidha, baadhi ya wanafamilia waathiriwa wanairai serikali kuharakisha kesi za mauaji ya kiholela dhidi ya wakongwe.
Hapa nikiwa ninalilia haki yetu, ijaribu kuangalia watu ambao wanaachwa na wazee wao, au na hata pengine ni mama ameachwa na baba au ni baba ameachwa na mama. Huwa kuna vitu ambazo tunapitia ambazo ni changamoto kali ambazo hatuwezi kuendea mtu mueleze na aweze kutatua.
Tunachohitaji lakini ni kwamba tupate namna za kufanyia survey, research, ili ndo tujue zile takwimu kisawasawa.
Roba Liban, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.